Ni moshi wa matumaini unaotoka kwenye dohari hizi katika kampuni ya sukari ya Muhoroni. Moshi ambao unawapa matumaini zaidi ya watu 6,000 wanaopata kima cha kila siku kutokana na kampuni hiyo kurejelea shughuli zake.
Tatizo kubwa ni investment. Ni kama mtu anaendesha gari bila spare wheel. Hiyo wheel moja ikikuwa na shida, unapark gari hapo, unakimbia, unatengeneza, ndio unarudisha. Na vile sugar industry iko, haitakikana hivyo.
Ni miaka 17 sasa tangu kampuni ya Muhoroni kuwekwa mikononi mwa wasimamizi huru kutokana na madeni yaliyosababisha tisho la kufilisika, lakini hadi sasa bado kampuni hiyo inachechemea.
In a situation whereby you are paying insurance cover for all the machines installed, you are paying employees, and you are not running at full capacity, then definitely you are making losses. These people work in shift.
Ikiwa na shamba dogo la ekari 4,000 pekee, 90% ya miwa yanayosagwa hapa hutoka kwa wakulima. Lakini wakulima kususia kuwasilisha miwa yao kumesababisha kiwanda hicho kufungwa mara kwa mara, mwaka jana kikilazimika kuvuna miwa ikiwa na miezi 8 tu badala ya kusubiri miezi 18 ili kuhakikisha kuwa kazi kiwandani haisimami.
Inabidi tuendelee hivyo ndio tupate confidence ya farmers. Kwa sababu hizi mashini ya sugar industry usipokimbiza namna hiyo, ichukue kama 3 months, kila kitu itaharibika.
Ujio wa kampuni za kibinafsi ukisababisha miwa kidogo inayokuzwa kung'ang'aniwa,
Kuna wale wanasimama kivyao na kuna wachache tunawasaidia kupanda miwa na hizo kazi ndogo ndogo, na baada ya kuletea sisi miwa na wako na haraka na pesa, wanapeleka kwa private miller.
kinachoongeza gharama zaidi kwa kampuni hiyo ikiwa ni teknolojia zilizopitwa na wakati, mashine kuukuu zilizonunuliwa kiwanda kilipoanzishwa mwaka 2063 na ambazo huharibika mara kwa mara na kuacha kutumiwa kwa kukosa vipuri. Wahandisi waliokuwa wakipata mafunzo mara kwa mara nchini Mauritius na katika nchi zingine sasa hawakuzi ujuzi wao.
Cost of automation is high, eh? But the running cost becomes now low. Kwanza in a situation whereby ukiwa na mtu mmoja anatend kama 5 conveyors, hiyo ni saving kubwa sana.
Usimamizi mbaya wa kampuni hiyo ukilaumiwa kwa mrundiko wa madeni, ambapo sasa kidogo kinachopatikana baada ya kutengeza sukari kinatumika kulipa madeni na hivyo faida ni finyu.
Hiyo ndio hasa wale wako wa private wanashinda sisi, kwa sababu kitu kama ni yako, hakuna vile unaenda kuexaggerate price. Itakuwa tu ile price inalingana na ile kazi hiyo kitu inafanya, na unakuwa na profit.
Sasa kukiwa na mipango ya kuleta pamoja kampuni za Muhoroni, Miwani na Chemelil ili ziweze kuweka rasilimali zao kwenye kapu moja angalau kupata faida.
In the next 6 months, any factory that will not be standing on its own, I'll close it down.
Je, ni kwa nini kampuni za kibinafsi zinapata utamu wa sukari wakati zile za serikali zinaramba uchungu mtupu? Kitendawili hiki kitateguliwa kwenye awamu ya 3 ya makala ya Sukari Chungu. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.